Coalition today. And we want to listen into just what exactly is going on. Of course, that meeting having started earlier. And as we are being told right now, one of the coalition leaders, that of course being Kalonzo Musyoka, is on the podium. So just take a listen and let's listen in.
Included. Wote akasema huyu bwana atuongoze, na akaonyesha mfano mwema. He never dropped the baton. He never got compromised by a regime that was determined to kill devolution. Akasimama strong until he handed over to his friend, our brother, Mheshimiwa Munya, governor wa Meru. Kwa hivyo hapa tunamkaribisha kiongozi ambaye twamheshimu, kiongozi ambaye angalau alisomea huko Chepalungu, shule moja inaitwa Tumoi Chepalungu, nimewahi kutembelea kule, na tunajua kwamba bonde la Ufa sio tu peke yake, Bomet, Kericho, Nandi, yeah, all the way to Turkana, upitie kote mahali wakimbiaji wanariadha wetu wanaishi LD, bonde la Ufa lote, Kerio, kutoka Kerio Valley hiyo, Kerio Marakwet, kila mahali, Baringo. Sasa watu wa bonde la Ufa wamepata nafasi yao kusema hatutaki kuingiana na watu ambao wanajikomboa na watu wawili wanajiweka pamoja na kusema ati wao wako pamoja. Sisi hatuko pamoja na hawa. Wakenya walio wengi wako pamoja na NASA, ama sivyo? Isaac Ruto sio kiongozi tu wa bonde la Ufa. Kutokana na utamshi wake, ukakamavu wake, he is a true national leader. I can go on